Mtu ambaye alimtangulia wa kwanza alikuwa yule msichana wa Yesu ndiye. Lakini agreement yake na Mungu ilikuwa chochote kitatangulia nikitoka vitani nitakupatia iwe sadaka ya kuteketezwa. Kumbe msichana ni bikira, ndiye wa kipekee na ndiye amemtangulia. Jamaa alianguka kifudifudi na akalia, akauliza msichana wake, mbona ukanifanya hii mambo yote? Bwana Yesu asifiwe. Msichana wake akamwambia, unajua nini? Utafanyia Mungu kile ulikuwa umemwambia. So akaangana akaambiwa kile what I'm going to vile ambao mtanifanya utaniacha kwanza niende huko nikaivijari na my age mate na my classmates na marafiki. Sasa akaenda kule wakafanya sherehe, alafu hatimaye akarudi. Jeftha akatimiza agano ambaye alikuwa ameapia Mungu, akitoka huko atamtolea. Sasa msichana akatolewa kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa jambo rahisi. Lakini my point is, hao watu walikaa keti chini wakasema ya kwamba we are going to enter into a covenant with God. Bwana Yesu ndio. Tutaenda kwa kiapo, tutafanya agano. Nitaambia Bwana, miaka ile ingine imekuwa naanza na ule mwaka unapita hivyo. Nimejaribu nijenge, imeshindikana. Nimejaribu niajiriwe kazi, imeshindikana. Nimejaribu nijenge kwangu, nikuwe na manyumba zangu za kukodisha na imeshindikana. Lakini kienda into a covenant, ukuambia Bwana ile agano, si Yehova, hata kama sio zile vitu vingine, ukakumbuke na hii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema during the last watch ndio Mungu alichungulia ile kambi ya maadui zao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu ya Kizungu inasema kwamba mstari wa 14 hapo Second Chronicle 15 mstari wa 10, they took an oath to the Lord with loud acclamation, with shouting and with trumpets and horns. Kwa hiyo lazima utabasi uende wa maanda sindu cia ububa. Mstari usua kana unasemaje mama? Hiyo nimesoma wa 14. Nasema
Unasema ya kwamba wakamwapia Bwana kwa sauti kuu
Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele.
na kwa kelele Na kwa mapanga.
Kwa hivyo jambo la kwanza hatutakuwa tumenyamaza. Mwe Yesu anataka hiyo siku ya going to shout and see we are not going to shout anymore.
Hallelujah.
In Jesus name. Alafu wakashauti kwa Bwana, alafu
Wakamwambia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanga
kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanga
na kwa baragumu. Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo.
Yuda wote wakafurahia. Pema mdemba Biblia ya Kikamba. Sasa mtu yeyote ako na Biblia ya Kikamba. Hebu ndio na Biblia ya Kikamba. Soma bado utaona mstari usi mtu anakusoma. Mstari wa namba 14 inasemaje?
Iye na ngoo syoo syonthe.
Thani meye abie na ngoo sio chao sionde.
Na mamũmantha na kwenda kwoo kw'onthe.
Mama manda Yehova na kwenda kwa chao. Kuonde wakatafuta Mungu na kupenda kwao na mioyo yao yote, alafu
Na ooneka kwoo.
Mungu akaonekana kwao.
Nake ooneka kwoo. Na Yeova amanenga ũthyũmũo ngalĩ syonthe.
Njoo. Mwe Yesu na kwamba naye Mungu akawafurahisha, akawastarehesha kutoka kwa maadui zao zote. Si tukubaliane Mungu atustareheshe mwaka wa 2025 katika jina la Yesu. Wengine hapa miaka imeenda, umejaribu mambo mengi imeshindikana. But I can remember kutoka mwaka wa 2020, nilisema kwamba kutoka mwaka wa 2025, 20, I think 2020 ndio Mungu alinipatia hii alinipatia kitu kinaitwa revelation na akaniambia, akanionyesha jinsi ya kuchukua mwaka wakati ukiwa uko mbichi. Na ndio Mungu alinifunza jinsi ya kufanya agano. Hii mambo ya mwaka unaanza na kisilani unamalizia ya kisilani. Mungu aliniambia sasa, unaona katika hiyo lango ya kwenda kuingia, hawa wanataka hiyo ni last watch of the night. Wanataka wavuke, lakini Farao na jeshi lake wanakuanga hapo kwa lango. Kwa Yesu ndio. Kwa hivyo ule malaika ndiye atembee na wewe. Malaika ndiye aingie katika mwaka wako, itategemea umefanya kiapo cha aina gani.
Umetoa sauti ya aina gani? Mwa Yesu natayo. Bwana Yesu asifiwe. Atwikie nesa tukatangaza hiyo maombi ikuwa usiku. Nundu huyu ndo alatu. Kuna watu wanga, especially wanga naambia watu, kuna watu masiku kama ya Friday with ya mundu ana saa 12 aigwa to. Mwa Yesu natayo. Mtu anaongozia hiyo siku anemba yuko kwa kama kwa kama ba, lakini hiyo siku hakutakuwa na kulala. In fact, we are going to worship as if we are not going to worship any other day. Amen. Hiyo siku utakuwa na watu wengi. Na ulale usilale. Dada wa Yesu, cha muhimu ni ya kwamba tutakuwa tunashukuru Mungu kwa yale mambo amekutendea mwaka mzima. Tutakuwa tunaambia Bwana ubani huu ni wewe. Tutakuwa tunaimba hizo nyimbo za sifa. Ambapo kawathi wewe haka ili kani sasa hiyo siku tutaimba zote. Amen. Tutafanya vile ambavyo hatujawahi fanya tena katika jina la Yesu. Amen. Ndio na bai na nataka Peter uone hiyo mambo vile ambavyo itakavyokuwa, hata kama sio kesho itawezekana, lakini ndio ile drum set. Na hiyo sasa hiyo ni department yako. We should be having a drum set here. Na hata sio pesa mingi. It's between 20,000 and 40,000. It is somewhere there. Na tumefanya mambo mengi. It was my drum set. Si tutanunua. Sababu hizo vitu zote wakati ambapo zinatoa sauti ambao ni tofauti tofauti. Wale wamepika mitungi na vinanda. Nondo utie la kazi yako uko nanga mabati. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizo kabari dhumbaniti uko kuna mabati. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo roho iliondoka katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo wakati tutakuwa tunaambia Bwana mwaka mzima na ukitulinda, mwaka mzima na ukituhifadhi, Jehova atasikia. Jehova atakulinda, Jehova atakuhifadhi katika jina la Yesu. Elewe kindu kimanga iwe ndai kwa hizi. Jehova akaishia yeye. Ile kiapo ambayo umeapia Bwana na yeye akikufanyia hiyo, ungali utaendelea kusimama na Mungu. Mwe Yesu nataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And even in many years back, mimi wanga nakumbuka viapo vyote vile ambavyo nimewahi fanyia Mungu. Nakumbuka nikiambia Mungu, na wewe Mungu si ungenipatia motorbike ya kwenda kwa huduma. Dada wa Yesu. Na nikakuwa mwaminifu na ile motorbike. Ha? Ikazunguka maeneo yote. Mpaka serikali ikakuja 20, sijui ilikuwa 2020. Ilikuwa 20 what? Kama ilikuwa 2020 wakati ambapo rais alisema kuanzia Monday hakuna motorbike inahitajika kwa barabara. Na kwa sababu ya ile kiapo nilikuwa naambia Bwana, motorbike zilikuwa ziache kufanya kazi kuanzia Monday. Hiyo Saturday, dada wa Yesu, hapa kulikuwa na gari.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiapo kilikuwa, Jehova ukinipatia motorbike ni ya kufanya kazi yako. So mfalme akaleta ujumbe tofauti. Hakuna motorbike ingepatikana ionekane kwa barabara. So kwa sababu kiapo ni cha kufanya kazi, Mungu akaleta gari. Mimi nakuombea siku ya leo, si Yehova akuhamishe. Hata kana kwamba umepigana vita na hii mwaka huu, Bwana atatenda jambo jipya. Jehova atachukulia kambi ya maadui zako. Jehova atawafedhehesha. Jehova atawapiga mbele yako. Bwana atatenda mambo mapya katika jina la Yesu. Katika hiyo last watch of the night. Amen. Kwi andu mateikuona mwaka uyu yukuona syĩtwa ya Yesu. Ala mayeke yapo masa tutonda utwawa mene ya metho mailika 2025. Wale ambao walisema ulisoma na hutawahi endesha gari, wao wakiona macho yao, wengine hawataingia katika ile mwaka, kwa sababu mwaka wa 2025 ni mwaka wa your establishment.
Oh, yes.
Ni mwaka wa Bwana ataenda kukuinua. Ni mwaka Bwana atadhihirisha ya kwamba umeitwa kwa jina la Jehova. Amen. Ũsumbĩ ũtũosie ti wocha. Dada wa Yesu, sio umasikini, iko na kila kitu, kila kitu. Na hivyo watu wakafanya agano, wakafanya agano. Kwa hivyo wakati ambapo wale watu ambao tulichukua hizo bahasha, elo kwingwimbo yeka agano yaku na Ngai, unaangalia wewe, jambo la kwanza, mwaka ujao unahitajika, unatarajia Mungu akufanyie nini? Ni vitu gani unatarajia kwa Bwana? Kwa sababu Mungu anasema apandacho mtu ndicho ataenda kuvuna. Hao watu waliketi chini wakasema, only what we are going to do, wakasema kwamba watatolea Mungu 700 heads of cattle. Hiyo ni ng'ombe wanatoa moja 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 moja. Niweze uka maũndũ tuona kwika unafanya agano o ĩmwe.
Kwa ngoo ĩmwe, tuko katika mina mwako wa Ngai. Mwe Yesu nataĩwe. Aĩ mũndũ ũkũsũanĩa, Bwana, natarajia huu mwaka unipatie ngari. Mũndũ ũtonya ũmantha nĩ kyaũ kĩtonya ũthengeesya kĩlungu kya ĩkũmi kya ngalĩ ĩla ngwenda, nitatolea Bwana hiyo, nijaribu Mungu na hiyo. Mtu ambaye angetarajia, Bwana, ninaaminia harusi yangu itakuwa ya mwaka huu, na najua hiyo harusi inaweza ikawa ikabeba not less than of about half million. Na unaambia Bwana, nitakujaribu na hii 30,000, nitakujaribu na hii 20,000, nitakujaribu na hii 20,000. Tata wa Yesu, anakuja hapa namaliza kazi ya Mungu. No yeteela wone kĩla Ngai ũkwĩka. Kwa sababu Biblia inasema hao watu walipofanya agano hivyo, the Bible says, "So the Lord gave them rest on every side." Biblia yaku yasu. Ndoise kavekia kuka mwiso na ukulele. As we pass chapter Second Chronicles 15, verse number chao? 15 verse number 15. 15 verse number